Viongozi wa ODM wamechanganyikiwa. Kwa nini nasema viongozi wa ODM wamechanganyikiwa? Profesa Peter Anyang' Nyong'o anasema ya kwamba ODM party, yani hao viongozi wanafanya kazi na serikali lakini hawako kwa serikali. Anyang' Nyong'o akasema ya kwamba ya pili, ODM as a party itakuwa na candidate ya kupingana na William Samoei Ruto, candidate wa kupingana na William Samoei Ruto 2027 general election. Na hapo nyuma His Excellency Raila Amolo Odinga alisema ya kwamba pale kwa mazishi ya Phoebe Asiyo, alisema viongozi wa ODM, yani ODM as a party, watakuwa na William Samoei Ruto na watamsupport mpaka 2032. Unasikia? Alafu Anyang' Nyong'o pia anasema zake. Sasa Wakenya waelewi nani anasema urongo na nani anasema ukweli. Sasa wafuasi wa ODM ndio wamechanganyikiwa. Wafuasi wa ODM ndio wanachezewa akili. Yaani viongozi wa ODM wanacheza na akili ya wafuasi wa ODM. Wafuasi wa ODM wanaimba kumi bila break, lakini wale viongozi hawaimbi kumi bila break. Sasa unashangaa, yani nini inaendelea hapa? Ni nini inaendelea? So mi naweza ambia wafuasi wa ODM this time round, mimi siko kwa ODM, mimi niko kwa Safina Party. Safina Party, our party leader ni Jimmy Wanjigi, deputy party leader ni senior lawyer Willis Otieno. Huyo ndio our deputy party leader. So this time round mi naweza advise wafuasi wa ODM, msikue vile mlikuwa 2022, mlikuwa mnadanganywa, kumbe Raila Amolo Odinga hakuwa anataka uongozi, hataki uongozi. So this time round mi naweza waambia, mi nishatoka kwa ODM, mi naweza waambia msikue mnadanganywa, alafu ikifika pale mbele mnabaki hivyo, mnaambiwa twendeni maandamano, twendeni maandamano, mnaenda maandamano, alafu wale ambao hawakuwa maandamano ndio wanakuja wanapewa kazi. Vile tuliona Ali Hassan Joho wakati tulikuwa tunafanya maandamano ya 2023 ile ya cost of living, tukavaa sufuria kwa kichwa. Ali Hassan Joho alikuwa US, alikuwa anasema yeye ni mgonjwa. Wakati alirudi akapewa CS of mining, hakuwa kwa maandamano. Alafu unashangaa kwani nini inaendelea? Nini inaendelea? So msicheze, yani viongozi wa ODM wasicheze na akili ya wafuasi wa ODM sana. This time round watu wamechoka, my friend. Mimi nakwambia tu kweli. Mimi nawaambia tu kweli. Hatuwezi kaa kwa siasa 40 years, 30 years, 20 years, 10 years, yani hizo, alafu watu wanatoka bure. Ndio sahii watu wanang'ang'ana ati barabara zijengwe, sijui soko zijengwe, na zinajengwa tu kwa kaunti moja. Kaunti moja hivi. Watu wafikirie, tufikirie. Hakuna kitu kama yani watu wamepigania, Wajaluo wamekufa. Alafu ndio sahii watu wanang'ang'ana ati barabara zijengwe, na kazi zikipatikana wale ambao wako na kazi ndio wanapewa. John Mbadi si alitolewa, alikuwa MP, nominated MP, si akatolewa huko akawekwa kwa CS of Treasury. So watu waache kupima akili ya watu wengine. Mimi niliondoka kupimwa akili, niliondoka kabisa.
So kama wewe uko hapo bado unapimwa akili, wacha akili zako zipimwe. Lakini mimi niliondoka huko kabisa. Siwezi pimwa akili hivyo. Huyu anaongea hivi, huyu anaongea hivi, na wote wako kwa chama moja. Hey, Wakenya, Wakenya, haya, hakuna kitu kaa hiyo. This time round haitakuwa rahisi. Hakuna mwenye ataiba kura ya Wakenya. Hakuna mwenye ataiba kura ya Wakenya. Ni party moja tu, kura zake zinaibwa kila siku, every general election. Kura za ODM. Wacha tuone this time round. Si wametuambia wataongeza. Wataongeza kura kama zitafika. Tutaona hao ni akina nani. Tutaona. Tutaona. Watu wa ODM ndio kura zao zinaibwa. Lakini this time round kura za Wakenya haezi ibwa. Haezi ibwa. Mi nimewaambia tu ukweli. Hakuna ati mnasema ati Ruto ni nini nini. Nani? Wacha ifike hiyo wakati. Wacha ifike huo wakati tuone kura za nani zitaibwa. Mi nawaambia ukweli. Utasema huyu Jahome hajui kitu, sijui nini nini. My friend, mi nakwambia ukweli. Hakuna kura zitaibwa na William Samoei Ruto. This time round itakuwa noma, noma, noma. Hakuna watu wa ODM wanadanganya William Samoei Ruto ati watamsaidia kuiba kura, watamsaidia kulinda. Watu wa ODM wamewahi iba kura? Wanajua kulinda kura? Wanajua kulinda power? Nasikia kuna kiongozi wa ODM wanamwambia William Samoei Ruto ati watamsaidia kulinda uongozi. Wamewahi upata uongozi wapi wakalinda? Wacheni kudanganya William Samoei Ruto. 2027 Ruto anaenda nyumbani roho safi. Hakuna kubembelezana na yeye. Anaenda nyumbani roho safi na Wakenya ndio wanampeleka nyumbani. Kupiga kura hivi, kupiga kura hivi, anaenda nyumbani. Asidanganywe na watu wa ODM. Watu wa ODM wamechanganyikiwa, wakishaona pesa, wamechanganyikiwa akili, wamechanganyikiwa kila kitu. Hata kupiga kura, kama Raila Amolo Odinga hakupata 90% kura ya Luo Nyanza, acha na Nyanza, Luo Nyanza. So William Samoei Ruto atapata ngapi? Atapata percent ngapi? Wacheni kutupimana akili bana. Mi naitwa William Jahome. Safina Party.